Thaniyan, jambo la pili, al-imanu bil haudhi, kuamini hodhi, pale aliposema wal haudhi alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu. Sawa bwana, al-haudh. Naam. Al-haudh ni nini? Kwanza tunaposema al-haudh, hodhi. Tukisema hodhi baadhi yenu hamuelewi, au sio? Al-haudh maana yake ni mujtama'ul ma'i lughatan, yani sehemu ambapo maji yamekusanyika ndio hodhi. Sawa bwana? Na nilielezea hapa mara moja kwamba sisi kule nyumbani tunakuwa tunahifadhi maji kupitia hodhi, hatuhifadhi kupitia sim tank. Baadhi wanahifadhi kupitia sim tank, lakini miaka ya nyuma kabla ya kuja mambo haya ya sim tank haya, sisi tulikuwa tunahifadhi maji kwenye hodhi. Yani tunachimba shimo halafu tunalitengenezea mazingira mazuri ya saruji na plasta nzuri kabisa, halafu juu tunaweka mfuniko kama vile unavyochimba shimo la choo, lakini hilo tunalipiga saruji. Kwa hiyo ni hivyo. Au mtu mathalan kisima, ndo mnafahamu swala la kisima, au sio? Kisima mnachimba maji alafu yanapandishwa kwenye sim tank. Hasa kuna hiyo hodhi ambayo tunakuwa iko katika sura kama hiyo, alafu panakuwa panatengenezwa mfuniko pale wa kufungua na kuingia. Huwa sio refu hivyo kiasi kwamba inafikia wakati mtu anaingia analisafisha lile hodhi, kwa sababu maji yana kawaida kutengeneza calcium mpaka yanabadilika ile hali yake ya kawaida kutokamana yakiwa yakikaa sehemu moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ndio hodhi, mujtama'ul ma'i, sehemu ambapo maji huwa yanatuama ama yanakusanyika. Sawa hapo? Ama alhaudhi fi istilahin, istilahan ki istilahi ni mawridun adhimun tariduhu ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mimman ittaba'a hadiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni sehemu ambapo patakuwa pamehifadhiwa maji, maji ambayo hatokunywa maji hayo isipokuwa yule ambaye ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena yule ambaye atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo suala la alhaudhu ni thabitun biijma'i ahli alhaqi au biijma'i as-salaf. Jambo la hodhi ni jambo ambalo limethibiti kwa yale yaliyokuja kwa makubaliano mingi ya wema waliotangulia. Sawa bwana? Kama qala Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, qad rawa ahadith al-hawd 40 min as-sahaba, qad rawa ahadith al-hawd 40 min as-sahabati, wamepokea hadithi kuhusiana na hodhi masahaba 40, 40 min as-sahabati, wa kathirun minha au aktharuha fi as-sahih. Kisha akasema al-Imam rahimahullah, na nyingi katika hizo hadithi zilizokuja juu ya hodhi ni hadithi ambazo ni sahihi, nyingi katika hizo hadithi. Sawa bwana? Kadhalika pia akasema al-Imam as-Suyuti rahimahullahu ta'ala kwamba wamepokea kikundi katika masahaba 50 juu ya hadithi ambazo zinazozungumzia juu ya hodhi. Minhum al-khulafa'u al-arba'a ar-rashidun, miongoni mwa hao masahaba ni makhalifa wanne waongofu. Wa huffadhu sahabati, na katika wale masahaba ambao waliohifadhi hadithi radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo kiufupi kwamba zimekuja ahadith zikielezea juu ya kuthibiti suala la hodhi. Sawa bwana, juu ya kuthibiti suala la hodhi. Miongoni mwa adilla zilizokuja ambazo zimethibitisha suala la hodhi Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana faratukum ala alhawdhi, mimi nimekutangulieni katika hodhi. Maanake atakayefika mwanzo katika hilo hodhi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hadithi nyingine, hadithi ya Sahal ibn Sa'd, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ana faratkum ala alhawdhi, mimi nimekutangulieni katika hodhi. Man warada, atakayetaka, shariba, atakayetaka atakunywa. Yani atakayetaka kunywa katika hilo hodhi basi atakunywa. Waman shariba la yadhma abada, na atakayekunywa maji ya hilo hodhi basi hatopata kiu milele, hatopata kiu milele. Sawa bwana. Kwa hiyo imekuja hadithi hiyo katika kutaja juu ya suala la hodhi, na kadhalika pia vile vile tutakuja kuna hadithi nyingine zikizungumzia sifa ile hodhi, pia zinathibitisha kwamba hodhi lipo. Sawa bwana. Lakini hapa tunataja zile dalili za mwanzoni za kuonyesha ya kwamba hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lipo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, wa inni wallahi la anzur ila haudhi lilana, na mimi ninaapa kwa Allah hivi sasa ninaliangalia hodhi langu. Tutakuja kuona je, alhaudhu ndio alkauthar? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam inna a'tainaka alkauthar. Sawa bwana. Wametofautiana wanachuoni nini maana alkauthar, lakini miongoni mwa maana za alkauthar ni nini? An-nahar, ni mto. Je, ndiyo hii alhaudh yenyewe ama? Sayati insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa bwana. Naam. Kwanza tuelezee, je, hili hodhi lina sifa gani? Sifa za hodhi, sifatul haudhi. Likoje hili hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Miongoni mwa yale ambayo kwanza yanathibitisha hodhi ni hii hadithi. Jambo la pili, hadithi hii ambayo ameipokea Abdullah ibn Amr ni hadithi ambayo inayoelezea hilo hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam likoje. Anasema alayhi salatu wassalam, haudhi masiratu shahrin, hodhi langu ukubwa wake ni mfano wa safari ya mwezi mzima. Yani ukubwa wa hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na safari ya mwezi mzima. Yani mtu akaanza kutoka hapa akatembea kwa masafa ya mwezi mzima, pale atakapoishia ndio ukubwa wa hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mauhu abyadhu min al-labani, maji yake katika hilo hodhi hilo, maji yake ni meupe zaidi kuliko maziwa. Maziwa nadhani mnayafahamu weupe wake, au sio? Hasa haya maji yaliyokuwemo katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji yake ni meupe zaidi kuliko maziwa. Warihuhu, na harufu yake maji hayo, atyabu min almiski, na harufu yake maji hayo ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Miski nadhani mnaelewa, au sio? Harufu yake ilivyokuwa nzuri. Sasa uzuri wa harufu ya maji haya katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzuri wake ama harufu yake, kwa uzuri wake, harufu yake ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Maana mtu akipaka miski anajisikia raha, au akisikia harufu ya miski anajisikia raha. Sasa ile harufu ya maji hayo, harufu yake ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Wakizanuhu kanujumi samai, na vyombo vile vinavyotumika kunywea hayo maji Ni mithili ya nyota za mbinguni. Maanake kuna vyombo vingi sana ambavyo vilivyokuwepo hapo ambavyo watakunywa wale ahlu nabii sallallahu alaihi wasallam, ahlu sunnati wal jamaa. Sawa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo vyombo ambavyo hutumika kunywea hayo maji. Sinaelewana uzuri hapo? Maanake hakuna kuzongana kwamba kopo langu hilo, kopo langu, haina hiyo. Tunaelewana uzuri hapo eh? Yani Sheikh, yani kuna vyombo vya kutosha watakaokunywa katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, man shariba minhu lam yadhma abada, atakayekunywa katika hilo hodhi hatopata kiu milele. Sawa eh? Na panasemekana ya kwamba hili litakuja watu pale ambapo wamesimama. Sawa, baada ya watu kutoka katika makaburi yao watasimama wakisubiri as-saa, wakisubiri alhisabu, wakisubiri hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jua litakuwa ni kali. Sawa, jua litakuwa ni kali sana, jua ambalo mpaka litakausha koo za watu, watu watahisi kiu. Kwa hiyo wale ambao min atba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwa na kiu. Ile kiu waliokuwa nayo wataenda katika ilo hodhi na watakunywa katika maji hayo. Mtu atakayekunywa katika ilo hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam hatopata kiu tena milele, yani hatohisi tena kiu. Asallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minhum. Ndio maana akasema al-Imam rahimahullah, wal hawd alladhi arju bi anni minhu riyan, ninataraji mimi nitakuwa ni katika wale watakaokuwa na kiu. Sasa tumeelewa haya maneno eh? Hii kiu ameitaja kwa sababu gani? Si kwa sababu ya uroho kwamba shekhe anapenda tu vya peponi, anaomba kwa Allah kwamba mimi ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala niwe ni katika wale ambao watakaokuwa na kiu, anhalu, watakaokunywa katika hayo maji ilo hodhi. Na zimekuja ahadithi nyingi zikitaja ladha ya hayo maji, kama hadithi pia vile vile rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala hadithu Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, akielezea ladha ya hayo maji, anasema mauhu ashaddu bayadan min al-labani, maji yake hilo hodhi ni maji meupe zaidi kuliko maziwa. Wa ahla min al-asali, na matamu mno kuliko asali. Nadhani mnafahamu ladha ya asali, utamu wake. Hasa hayo maji ni matamu zaidi kuliko asali. Sawa eh? Hayo maji ambayo katika hilo hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni matamu zaidi kuliko nini? Kuliko asali. Lakini kadhalika ieleweke ya kwamba alhaudhu makhluqun alana, hivi sasa hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam limeshaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine hiyo katika hodhi, kwamba hodhi limeshaumbwa, sio kwamba mpaka ifike siku ya kiyama ndo Allah aliumbe, la, bali limeshaumbwa hivi sasa. Sawa eh? Katika ile hadithi ambayo tuliyotaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tuliposema wa inni wallahi la anzuru ila haudhin la ila haudhi alana, na mimi ninaapa kwa Allah hivi sasa ninaliangalia hodhi langu, kwa maana analiangalia kuwa lipo limeshaumbwa. Sawa eh? Naam, na hii ni hadithi ndefu imekuja. Sawa, ni hadithi ndefu imekuja, na ilikuwa ni katika kuwatia moyo masahaba. Yani hii hadithi ilikuja akitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatia moyo masahaba, kama anavyosema Uqba katika hadithi ambayo rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja yawman fa salla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja akienda kusali kwa wale ambao waliokufa katika vita vya Uhud. Thumma nsarafa ala al-minbar, kisha akageuka. Faqala, akasema, inni faratun lakum, mimi nimekutangulieni nyinyi. Wa ana shahidun alaykum, na mimi ni mwenye kushuhudia juu yenu. Wa inni wallahi la andhura ila hawdhi alana, na mimi ninaapa kwa Allah ni mwenye kuliangalia hodhi langu hivi sasa. Kuonyesha kwamba al-hawdh, haudh an-nabi sallallahu alaihi wasallam limeshaumbwa hivi sasa. Tunaelewana uzuri hapo eh? Tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Lakini hapo makundi ambayo yanapinga suala hili la hodhi kwamba hakuna hodhi, miongoni mwa hao ni Al-Mu'tazila, wanakataa kwamba hakuna hodhi. Al-Mu'tazila wanakataa mizani na hodhi, yote wanapinga kwamba hakuna mizani wala hakuna hodhi. Na wala falam yaqulu bithubutihima, wala hawakusema kwamba suala la hodhi na suala la mizani limethibiti. Pia vile vile al-Khawariju miongoni mwa wale ambao mimman ankara al-hawdha, katika wale ambao wamekataa suala la hodhi. Sawa eh? Lakini ahlu sunnati wal jamaa wanathibitisha hilo kwa sababu ya dalili ambazo tumezitaja, kama tulivyotaja dalili zenye kuonyesha kwamba jambo la hodhi limethibiti. Jambo la hodhi limethibiti. Naam. Nukta ya mwisho ya kumalizia. Je, hodhi ndiyo al-Kauthar? Pale ambapo alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-Kauthar, wakafasiri wanachuoni al-Kauthar maana yake an-nahar. Je, ndiyo hodhi lenyewe? Qala ba'dhu ahli al-ilmi, wamesema baadhi ya wanachuoni, inna al-kauthar aidan yusamma hawdhan, hakika pia vile vile al-Kauthar linaitwa hodhi. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi, huma hawdhani, hayo ni mahodhi mawili. Kwa hiyo kuna al-Kauthar na kuna hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo ni mahodhi mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa bwana. Kisha akasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-awwalu, hodhi la kwanza, kabla sirati, kabla ya kupita katika njia hiyo, na hodhi la pili kabla al-mizani, kabla ya watu kupimwa katika mizani. Maana watu watakuwepo katika viwanja vya hisabu kabla ya kupita katika njia ambayo imewekwa juu ya, ambayo ndio jambo litakalofuatia, iliyo njia iliyowekwa juu ya Jahannam. Wakifika katika mizani kupimwa matendo yao, basi pia kutakuwa na hodhi nyingine. Kwa hiyo kuna al-haudh la kwanza na hodhi nyingine, kutakuwa na mahodhi mawili. Sawa bwana. Anasema fa inna an-nasa yukhrijuna atashan, watu watatoka hali ya kuwa wana kiu, min quburihim, katika makaburi yao, fayuridunahu qabla almizani, watahitajia kunywa hayo maji kabla ya mizani. Wathani fil jannati, na la pili katika pepo. Kilahuma yusamma kautharan, yote hayo pia yanaitwa kauthar, kama rawa Muslim fi sahihihi, kama alivyosimulia al-Imam Muslim katika sahihi yake, an Anas qal, kutoka kwa Anas amesema, qala baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina, wakati tulipokuwa sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam idh aghfa ighfa'atan, pindi alipojiinamia kwa mwinamo, akajiinamia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman, Kisha akanyanyua kichwa chake hali ya kuwa anafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, tukasema sisi, ma adhakaka ya Rasulullah, ni kipi kimekufurahisha ewe Mtume wa Allah? Qal, akasema unzilat alayya anifan sura, imeteremshwa kwangu mimi hivi punde sura hii. Faqaraa, akaisoma ile sura, inna a'tainaka al-kauthar. Sawa bwana, inna a'tainaka al-kauthar. Thumma qala, kisha akasema, ataduruna mal kauthar, hivi je mnafahamu ni nini hiyo kauthar yenyewe? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukasema sisi Allah na mtume wake ndio wanaojua ni ipi hiyo kauthar. Qala, akasema huwa naharun, huwa ni mto, wa'adanihi rabbi, ameniahidi mimi Mola wangu mlezi, alaihi khairun kathirun, mto huo una khairi nyingi. Wa huwa haudhi, nalo ndiyo hodhi langu. Taridu alaihi ummati yawma alqiyama, watakunywa katika hilo hodhi langu siku ya Kiyama, watu wangu, yani umma wangu watakunywa siku ya Kiyama. Aniyatuhu adadu nujumi samaa, ukubwa ama wingi wa vyombo vyake ambavyo watu watakavyokunyia ni idadi ya nyota za mbinguni, kama tulivyotaja katika hadithi ambayo iliyotangulia. Sawa bwana? Naam. Kisha akasema fa aqul ya rabbi, nitasema mimi ewe Mola wangu mlezi, innahu min ummati, hakika hili hodhi langu ni katika umma wangu. Fayuqalu, kisha patasemwa kuambiwa mtume wa Allah, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hufahamu ni yapi yale ambayo waliozusha baada yako wewe. Na huu ni ubaya wa uzushi na kuonyesha kwamba ahlul bid'i hawatopata kitu katika hili hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana uzuri hapo eh? Watakaokunywa min ahli sunnati wal jamaa faqat, peke yao. Tunamwomba Allahu jalla wa ala atujalie min ahli sunnati wal jamaa haqiqa. Kisha thalithan, jambo la tatu, al-imanu bis-sirati, kuamini njia. Al-imanu bis-sirati, kuamini njia. Miongoni mwa yale ambayo wanaamini ahli sunnati wal jamaa ni as-siratu, ni njia. Ni nini njia? Qala al-Imam al-Mardawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Mardawi rahmatullahi ta'ala alayhi akisherehesha maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, waqadha as-siratu yumaddu fawqa jahannamin famusallimun najin wa akharu muhmalu. Anasema rahimahullahu ta'ala, i'lam, tambua, waffaqaka Allah, Allah kuwafikishe, anna as-sirata haqqun, ya kwamba jambo la njia ni haki, thabitun fil kitabi was sunnati, limethibiti katika kitabu na sunna, wattifaqul umma, na ndiyo maafikiano ya umma. Kwa maana jambo la as-sirat ni jambo ambalo limethibiti. Kisha akaelezea nini maana as-siratu, akasema was-siratu fi lugha, na as-siratu kilugha, at-tariqu al-wadihu, ni njia iliyokuwa wazi, iliyonyooka moja kwa moja. Wa fi shar'i, na kisheria, jisrun mamdudun ala jahannamin, ni njia ama tunasema daraja ambalo limenyooshwa moja kwa moja juu ya jahannam. Sawa eh? Jisrun mamdudun ala jahannami, ni daraja ambalo lililoekwa juu ya jahannam. Tunaelewana uzuri hapo?
Naam. Na sifa ya as-siratu kama rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, qala Abu Sa'id, amesema Abu Sa'id, balaghani anna al-jisra, imenifikia mimi ya kwamba hili daraja adaqu min ash-sha'ri, ni jembamba zaidi kuliko unywele. Nywele nadhani mnaifahamu hii, au sio? Anasema adaqu min ash-sha'ri, ni jembamba zaidi kuliko unywele. Wa ahaddu min as-sayfi, na ni kali zaidi kuliko upanga. Nadhani upanga mnaofahamu sehemu ile ya juu ya kukata kwake, au sio? Kwa hiyo hilo ndio daraja lenyewe watakalopita watu. Angalia hali ya daraja ambalo litakalowekwa juu ya Jahannam. Ha? Tunaelewana uzuri hapo eh? Nasallallahu as-salamata wal afia. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akielezea hiyo as-sirat wa halu an-nasi ala as-sirat, hali za watu zitakavyokuwa juu ya as-sirat, akielezea maneno hayo katika al-Aqidatul Wasitiyya. Yaqulu rahimahullah ta'ala, yamurru an-nasu, watapita watu. Yamurru an-nasu, kwanza anaelezea was-siratu, na as-siratu mansubun ala matni jahannama, as-siratu imewekwa juu ya kilele cha moto, moto uko chini alafu kilele chake kule juu. Wa huwa aljisru alladhi, nalo ni daraja ambalo baina aljannati wan nari, ambalo lipo baina ya pepo na moto. Yamurru nnasu alayhi, watapita watu juu ya daraja hiyo, ala qadri a'malihim, kwa kiwango cha matendo yao. Yani matendo yako wewe ndiyo yatakayofanya vipi utapita katika hilo daraja ambalo ni jembamba kuliko unywele, ambalo daraja hilo lina ncha kali kuliko ncha ya upanga, ncha ya upanga. Faminhum, miongoni mwa watu, man yamurru kalamhi albasar, kuna baadhi ya watu watakaopita katika hilo daraja kama vile umwesa, yani upwepweso hivi, yani kupwesa hivi, yani akipwesa tu, yani vile unapopwesa hivi, yani ndivyo kuna watu watapita hivyo kwa haraka kabisa, yani kama vile ukipwesa tu basi mtu pap kashafika kule upande wa peponi. Sawa hapo eh? Wa minhum man yamurru kalbarqi, na wapo watakaopita kama vile umwesa, umeme ile umeme unapopita ile shoti yake unakuwa unaiona hivi chap, inapita chap, lakini inaonekana, maana yake bado upweso wa jicho, yani kupwesa kwa jicho ni tofauti na ule umwesa ambao utakaopita, kwa sababu unaonekana. Tunaelewana uzuri hapo? Wapo watu watakaopita kwa hali hiyo. Wa minhum man yamurru karrihi, na wapo watakaopita katika as-sirat kama vile upepo. Nadhani upepo unapopita kwa spidi yake yote, licha kwamba upepo unakuja kwa spidi, lakini ni unauhisi upepo, au sio? Unahisi huo upepo unakuja, maana yake spidi inapungua hiyo, au sio? Sawa hapo eh? Matendo yako ndio yatakayofanya hali gani upite katika aljisru. Wa minhum man yamurru kalfarasi aljawadi, na wapo watakaopita ni kama vile farasi mwenye kujitahidi katika mbio. Nadhani kuna farasi ambao waendao mbio kweli kweli, sawa hapo eh? Lakini licha ya kwamba mbio atakazokwenda huyo farasi anaonekana mbio zake, yule anapita farasi. Matendo yako hayo ndiyo atakayofanya hali yako upite katika hiyo as-sirat. Wa minhum man yamurru karikabil ibili, na wapo atakaopita ni kama wale waliopanda au kama vile kipando cha ngamia. Ngamia nadhani mnafahamu mwendo wake. Kwa wapo atakaopita, yani hivyo utakavyopita, manake unaadhibiwa kwa kadri yale matendo uliyokuwa ukiyafanya. Kwa kama ukipita kwa mwendo wa ngamia, Maanake kama ulikuwa na matendo unaunguzwa na huo moto wa Jahannam, kwa sababu hiyo ni njia ambayo iliyowekwa juu ya moto wa Jahannam. Matendo yako yatahukumu vipi utapita katika hiyo njia. Sawa hapo eh? Tunaelewana nzuri hapo? Wa minhum man yamshi mashya, na wapo atakaopita kama wale ambao wanaotembea kawaida hivi. Kuna hili kwanza, wa minhum man ya'du adwa, na wapo atakaopita ni kama yule ambaye anamkimbia adui wake. Amekujia adui wewe, unamwona wewe vile zile mbio unazotoka zile kumkimbia adui, ndiyo hali yako itakavyokuwa kwa kadri ya matendo yako. Wa minhum man yamshi mashya, na wapo wale ambao watakaopita kama vile wanatembea taratibu vile, mwendo wa kutembea taratibu vile, lakini utakapopita huku unaunguzwa na nini? Unaunguzwa na nini? Na moto wa Jahannam. Halafu hiyo njia yenyewe uembamba wake ni mithili ya nini? Ni mithili ya ncha ya upanga. Kwa hiyo pia ile njia yenyewe itakuwa inakuumiza wewe kwa hayo matendo utakayokuwa unayafanya. Wa minhum man yazhafu zahfa wa minhum man yukhtafu wa yulqa fi jahannam, na wapo watakaopita ni kama vile wanaosota. Mtu mnamfahamu mtu anasota vile, anasota taratibu, anajikongoja hivi. Matendo yako tu hayo. Na wapo baadhi yao pia vile vile man yukhtafu wa yulqa fi jahannam, wapo ambao watakaopita pa anazembea zembea pa ameingia katika jahannam. Sawa eh? Kwa hiyo watu watapita katika hiyo jahannam kwa kadri ya matendo yao. Yani watapita katika hiyo as-sirat, sio jahannam, katika hiyo as-sirat ambayo iliwekwa juu ya jahannam kwa kadri ya matendo yao. Matendo yako ndiyo yatahukumu wewe unapita kwa hali gani. Tunaelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kuna haja kubwa ya watu kuyatakasa matendo yao, na watu wakajitahidi katika al-a'mal, na watu kumwomba thabati Allah subhanahu wa ta'ala, ili matendo yetu yawe ni matendo ambayo kama vile ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha eleweni ya kwamba awwalu man ya'buru as-sirat minan nabiyyin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ummatuhu. Eleweni ya kwamba mtu wa kwanza ambaye atakayepita sawa katika hiyo njia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika umma wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyopokelewa hadithi kutoka kwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akunu ana wa ummati awwala man yujziha, basi nitakuwa mimi ndio wa kwanza na umma wangu ndio wa kwanza ambao watakaoweza kupita katika njia hiyo. Wala yatakallam yawmaidhin illa ar-rusul, na wala hakuna atakayeongea siku hiyo ya kiyama isipokuwa ni manabii. Wadaa ar-rusulu yawmaidhin sallim sallim, na manabii watakuwa ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, sallim ya Allah, sallim ya Allah, wape amani waja wako ewe Allah, wape amani waja wako ewe Allah. Hilo ndilo ambalo atakalolifanya manabii, na hatokuwa yoyote ambaye atakayeweza kuongea siku hiyo illa al-anbiya, isipokuwa manabii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atusamehe katika madhambi yetu, na atustiri katika yale maovu ambayo tumeyafanya, na atupe thabati katika nafsi zetu kwa kuyafanya matendo mema. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم، JAZAKUMULLAH KHAIRAH.